Alright, James Msanii TV Show. Karibuni sana kwa James Msanii TV Show. Kama wewe ni mara yako ya kwanza kuwatch TV show ya James hapa kwa YouTube channel, nakuomba ukimbie pale kwa maneno imeandikwa subscribe, uende ufinye hiyo maneno ako ka rangi ka black katoke, na ukuwe mmoja wetu familia, ili tutembee pamoja. Niko na mwenzangu hapa, atajisemea jina na tuingie direct kwa mada. Kuna mambo mengi yamefanyika in a week na nimeona ni poa tuongelelee juu maneno imekuwa mingi huku kwa mtandao. Kuna vikombe huku zilishindwa na kuna watu wengi hatukuwaona, hata mi sikukua, sijui kulienda aje, sijui wenye walikuwa wanashinda ndio walikuwa na nini. Wacha tuingie direct kwa mada ndio tujue ni nini iliendelea. Karibu sana.
Asante, thank you.
Sasa
Majina ni Victor Mutuku. Mimi ni mwimbaji wa nyimbo za Injili. Yeah.
Victor, kuna mambo mengi imefanyika in a week. Sijui ni wiki ama ni weekend, kulikuwa weekend. Na wewe ni mwimbaji. I think hizo vikombe uliziona.
Vikombe niliziona, although sijui zilienda aje.
Yako ilikuwa?
Yangu ilikuwa.
Nani alichukua?
Lakini sijui Nani alichukua.
Wewe ulienda kwa kuangalia?
Mimi nilienda kuangalia. Yangu ikaenda.
Ulipokonywa ama kulienda aje?
Yangu Ilipokonywa ikaenda.
Alafu nimesikia ati hii kikombe ilikuwa sijui zilikuwa vikombe za Kenya mzima. Alafu wenye wameshinda wote naona ni Wakamba. Kwani Wakamba ndio waimbaji ama ndio ma content creator ama ndio nini wako mbele sana? Ni nini ilifanyika?
Hii kikombe ilikuwa ya Kenya mzima. Tulikuwa tunapiga kura. Sasa mbele hapo sijui kulienda aje. Tunafaa tuwafuate, tujue Wakamba ndio wanajua kuimba sana ama kulienda aje. Juu hata sisi waimbaji wengine tunashangaa sana.
Usiniulize nacheka nini. Nacheka. Yaani Wakamba kila mahali mnaenda lazima mpiganie chai. Nasikia kutusiana siku hizi ni chai. Niliona chai ilipigwa pale mbaya sana.
Sasa Sasa mimi acha niongee kwa niaba ya Wakamba sasa.
Shida yenu ni nini?
Wakamba Tujifunze.
Ongea.
Na Wakamba turudi kwa laini yetu. Na kama ni gospel turudi kwa gospel. Tuache mambo ya kupigana kwa mitandao. Sisi wenye wako pale chini ndio wanatuangalia tuwaongoze. Mafans sisi ndio wanaangalia. Tuache vita kwa mitandao. Tuache kuongeleana vibaya. In fact saa hii unaweza pata mwimbaji wa nyimbo za Injili hakuna kitu hawezi kosa, yaani anaongea kila kitu.
Anasema kila kitu bora imetoboka.
Anaongea kila kitu.
Niliona mwingine alikuwa anahojiwa, sitamsema, anajijua. Akanyamaza, nikasikia akasema jiteno.
Sasa hiyo ni nini? Unasema uko kwa gospel.
Na ni mwimbaji wa gospel.
Wakamba tujifunze tabia mzuri. Tuache mambo ya matusi kwa mitandao.
Lakini kuna mwimbaji alisema hii vita itaisha, na akaulizwa kwa nini. Akasema Wakamba wote maceleb wako na vita. Waimbaji wanatusiana, inakuja inaisha, inapoa. Kidogo tu watangazaji wanaingia, wanatusiana, ikipoa waimbaji tena. Sasa hii vimbo ya Lilei mtapeleka hivyo mpaka lini?
Mimi acha nikuulize swali. Sasa umefanya kiki, umepiga kiki. Umepiga ya kwanza, Wimbo yako hiyo chai sasa.
Kinaitwa chai.
Sasa nasikia wanaita chai. Wimbo yako inajulikana, ina trend.
Ina trend kwa muda tu.
Kesho unapiga ingine yako ina trend. Sasa ile siku utakosa kupiga hiyo wimbo.
Kuisha wewe, chai si itakuwa haina sukari.
Tuache mambo ya kiki na tufuate misingi ya misingi na tuache mambo ya kubebwa na dunia.
Nimesikia huko kulikuwa mpaka vita. Ati sijui kuna mtu alikuwa anataka kupiga picha na yeye mwimbaji mwingine hapo anajiita sijui ni chairman, na yeye akaamka anataka kuchukua video. Ni ile ati toka nipige picha, toka nichukue video. Wacha nipige picha, wacha nichukue video. Kikaenda hivi kikasosana hivi hivi, nikasikia sijui alivurutwa, akachukua kiti, sijui kulienda aje. Na hiyo wakati huyo jamaa alikuwa anataka kuchukua video, nasikia hata yeye alipewa kikombe. Yeye wakati aliamka, hakuna mtu alimshangilia, hakuna mtu alimsindikisha huko mbele kuchukua kikombe. Kwani Wakamba mnakuanga na shida gani?
Ni wivu. Tuache wivu Wakamba.
Aya, Mwenyekiti huyu mwenye video wakati aliamka kuchukua yake, nasikia alisindikishwa wote na wenye unaona wapigaji chai hao? Nasikia wote walienda huko mbele. Shida ni nini?
Mi nasema hivi. Wakamba Tusikizane, tushikane mkono, tuinuane.
Nikasikia mtu wa kupigana akisema hao waimbaji wakubwa mnasemanga big, hao watatu hawakukuja na wakatusi vibaya sana, sijui aliwaambia matusi mbaya. Hizi vikombe zenu, alafu nikasikia zilikuwa zimechorwa nini, muundo wake inakaa sanduku ya maiti. Ni ukweli?
Sasa sanduku, nataka niseme hivi, sisi zote tunatoshana, hakuna mmoja mkubwa na mwingine mdogo.
Na ni wacha nikuulize kitu. Ni ukweli hizi vikombe venye zilipeanwa in a wrong person?
Sasa hapo zilipeanwa wrong.
Nikasikia ati mwenye alipewa sijui ya kushikanisha watu angefaa kupewa hiyo, angepewa ya kusapoti watu.
Mimi kwa maoni yangu,
Nikasikia mwingine alifanya kununua 20,000.
Kwa maoni yangu zilipeanwa wrong.
Hebu tuambie zilipeanwa wrong kivipi? Juu kama wewe ulikuwa na wewe hukupata.
Mimi nilikuwa sikupata yangu.
Ama walikuwa wanapita ama wewe kutoa kitu.
Yangu ilienda
Unajua ilikuwa kuna mtangazaji wa TV Alisema walikuwa wanatoa hizi.
Tuache mambo ya ongo. Tuache mambo ya ongo.
Juu kuna kasichana hapa kanaitwa, acha nisikaseme, lakini ni ka TV na ni ka content creator. Channel yake iko na 2 month. Na kalipewa hiyo kikombe ya ati sijui YouTuber mzuri ina sijui ya. Channel yako iko na 2 month, alafu unapewa kikombe ya mwaka mzima, ati wewe ndio umeshinda kwa mwaka mzima. 2 month. Na kuna mtu kama mimi, channel yangu nilifungua 2018. Hiyo ni 7 years. Mbona mimi sijapewa channel ya 7 years? Sijapewa hiyo kikombe ya 7 years.
Unajua ile kitu inatumika pale ni ongo. Na ongo ikiwa, ongo inafanya mtu akuwe mbele ya watu. Ongo ni pesa. Kuna waimbaji wako pale chini, by the way wametushinda sana wenye wako huku juu. Na hatuwezi wainua hao hata siku moja waonje hiyo kikombe.
Nikasikia
Sisi tumekaa hapo tunataka kikombe kila mara kila mara tukue washindi.
Nikasikia kuna mwingine hapo alipewa ati ya kusimamia injili sijui for how long, lakini hiyo kikombe alipewa ilikuwa ya hawa upcoming kama akina Ndeke. Ati sasa alipewa hiyo.
Kwanza Ndeke alipotelea.
Mtu alianza kuimba sijui nilisikia 02.
Kwanza Ndeke angepewa kikombe.
Yake ilienda wapi?
Ndeke angepewa kikombe.
Ama ndio ilipewa huyo?
Hiyo ya Ndeke ndio tunataka tujue ilienda wapi. Kwanza tuwache hii yangu ya Ndeke.
Na kwanza mbona hakukuja na hakuweka kwa hiyo kwa nini? Hakuwa kwa hiyo category. Ya kikombe yake ilienda wapi?
Unajua saa hii
Na hajaongelea hiyo kitu.
Acha nikuambie. Kuna mahali hata unaweza fika ufeel hutaki kuingiana na watu.
Kwa ile venye wanakaa ama.
Na kuna time inafika upate wewe uko busy unaongea na Mungu wako. Na kuna kitu unaweza ona, uone hii kitu ukichukua maybe itaweza kukuja yani igeuke maneno, si unaelewa? So Ndeke yani siingilii pande yake sana. Lakini hiyo acha tuachie hapo tu. Sitaki vita huko mtandao. Kwa mitandao.
Lakini ni short, vikombe zilipeanwa kwa watu wasiofaa. Ama wataka kusema aje?
Zilipeanwa kwa watu wasiofaa. Juu kila siku ni wao na ni wao na ni hao.
Poa. Sasa tukimalizia, sasa hii kitu yenyu itaisha lini? Mambo mmeongana, mara sijui nini, mara matusi, mara chai, mara nini. Nini sasa nyinyi ndio tuna wale waimbaji wako pale chini wanawategemea waone wakanyange makanyango yenu, wafuate nyayo.
Wakamba tu change, waimbaji Wakamba tu change. Tuache hii mambo ya kupigana kwa mitandao. Waimbaji wengine, unajua hao waimbaji wengine wa Western au ushaisikia wakipigana?
Baadhi hata sikuona hata mmoja pale akitusiana.
Lakini ingia Ukambani, kwanza ingia TikTok, utaona hapo wanapigana wao kwa wao.
Wanatusiana uchi.
Wanatusiana, yani
Ati mtu anatoa kwa wimbo kamoja, anaenda anaekelea chai, anaenda viral.
Ndio trend. Hii mambo tuachane nayo. Hii mambo tuachane nayo.
Sasa siku ya kiyama mtajibu nini kweli?
Unajua? Saa hii mahali imefika ni wewe na Mungu wako sasa.
Juu hata mimi nimeona, unaona hata hii ma content creator wenzangu Nimeona bado tumeanza Wameanza kuingia kwa vita, Wanapigania chai vibaya sana.
Hata wao wameingia kwa vita. Wameingia kwa vita.
Nimeona Mutisya Maweu pale Amepigwa mawe kama mwewe imebeba kifaranga.
Hiyo si tabia nzuri. Sasa mzee kama huyo vita ni ya nini?
Imebeba jogoo ile tegemeo. Sijui kama uliona. Mzee alipigwa mawe mpaka nikajiuliza na mimi ndio next ama kunaendaje?
Niliona. Lakini hii tabia tuachane nayo. Hii tabia ni kutusiana kwa mitandao tuache.
Nimeona wametushia wanaanguka mahali wanaona uzito iko.
Tuache kabisa.
Sijui kama ni anakoaje.
Hii tabia tuache.
Okay, tukimalizia waambie kitu na tufungie, tufungie.
Kama nawapenda sana na tuache hii mambo ya kutusiana kwa nini kwa mitandao. My fans, mafans wangu nawapenda sana. Bye bye.
Enda usubscribe kwa channel ya Victor Mutuku na usubscribe kwa channel ya James Msanii. Tupatane the next video.